Sikiliza, anatakiwa afanye nini kupitia kile kitu ambacho alisikia umempa. Ibrahim alikuwa na moyo na neema ya ajabu ya kumsikiliza Mungu katikati ya vile alivyokuwa amepewa. Kwa hiyo kwenye maisha yako ukiwa na hali ya kusikiliza ulichopewa na Mungu, uwe na uhakika hautaenda na Mungu hatua nyuma. Eliya alimsikiliza Yesu. Ndio maana hata kama tumefanya vizuri, Mungu anatengeneza mazingira, anasema ya kwamba tumrudishie yeye utukufu. Kwa nini tumrudishie yeye utukufu? Kwa sababu tukimsikiliza utukufu tunaopewa hatuendi nyuma. Haleluya, haleluya. Mungu akupe uwezo wa kumsikiliza Mungu katikati ya vitu ambavyo alikuwa amekusikilizisha. Mstari wa 12 akasema, usimnyoshe kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukumzuilia mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe Isaka. Baada ya hapo, Mungu aweza akakupa mazingira mapya, majira mapya, asipopima usikivu wako kwake. Usipokuwa makini, utaacha kumwabudu Mungu, utaanza kuviabudu vile ambavyo Mungu amekupa. Baada ya kuwa Ibrahim ameisikia ile sauti, akasema mimi hapa. Anasema hivi, usimchinje mwanao Isaka, geuka huko. Akaona mwanakondoo amefunga, akamchukua, akamtoa Isaka badala, akamtoa sadaka badala ya Isaka, akamchukua akamtoa sadaka yule kondoo aliyemuona mbadala wa Isaka, akawa amemaliza kazi. Halafu mstari unaofuata, Ibrahimu akapaita mahali hapo Jehova Jire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Jamani, katika mlima wa Bwana kwani itapatikana. Kilichopatikana ni nini? Wewe nikwambie mtumishi wa Mungu, haya yote haya ni matunda ya usikivu wa Ibrahim kwa Mungu. Ndio maana sio swala la kujisikia nimetingwa, sio swala la kujisikia ninajituma. Lazima ujifunze kujisikiliza mwenyewe ya kwamba ni sawa, nafanya hivi, vipi usikivu wangu? Mtu anaweza kukupigia simu ukamwambia hivi, ngoja nikae mazingira tulivu. Maana yake nini? Ngoja tusikilizane, ila nakusikia. Kwa hata Mungu vivyo hivyo, moyo wako shetani huwa anatengeneza mawimbi, ngurumo na mitetemo, anaunguruma akitafuta akumeze. Shetani anaanza kukumeza kimwili, anaanza kumeza moyo wako. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Ukiangalia dunia ina vitu vingi vya thamani, lakini Mungu anasisitiza linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Hajasema vitatu, vinne, 10, 100, hapana. Anasema kuliko vyote uvilindavyo. Halafu bi yake anasema hivi, maana huko ndiko zitokako chemichemi za uzima. Maana yake ni hivi, moyo wako mimi ukishaharibika, uzima na chemichemi yake vimekata. Chemichemi ya uzima vikikata, kufa kiroho kwangu ni kitu chepesi, hakihitaji dakika nyingi. Ibrahim anathibitishwa, anasema hivi, malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Kuapa, malaika wa Bwana anaapa sio kitu kidogo, maanake amepima huo moyo wa huyu jamaa, ameona sio moyo wa kawaida. Narudia, mtumishi wa Mungu, ukitaka raha ya uhakika na ya milele, Biblia inasema ya kwamba amani niwapayo mimi si kama ulimwengu utoavyo, bali amani niwapayo mimi ni ya milele na milele. Ukitaka raha, tengeneza moyo wako, tengeneza moyo wako. Ukitaka amani ya kudumu, tengeneza moyo wako, ndiko zitokako chemichemi za uzima. Ni hivi, mtumishi wa Mungu, kuna mtu ukiangalia hawa watu wachache ambao umewaona, Ukiharibiwa moyo, maamuzi yanaharibiwa. Maamuzi yakiharibiwa, maisha yanaharibiwa, kwa sababu maisha tunayoishi ni matokeo ya maamuzi. Kama haitoshi, Biblia inasema kile kinachomwingia mtu hakimtii unajisi, kile kimtokacho. Maana kinaweza kikaingia, masikio yakasikia kitu, moyo ukawa na ulinzi wa kutosha. Haleluya. Kwa hiyo kile kitu kikipita kikakuta moyo umebeba ngao, kile kitu kitadumu. Kikishadumu hakijaribu moyo, lakini kikikuta kuna nafasi kitaingia, kitavuruga moyo, kitatoka. Kishatoka, Biblia inasema ndicho kinachotisha unajisi. Akasema muone moto mdogo unaweza kuteketeza msitu mkubwa. Ndio maana neno moja lililo ovu linazaa maovu, neno moja lililo jema linazaa mema. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 17 wa 18 anasema hivi, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. Kwa hiyo sisi tunamfuata Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, akina Yusufu na kadhalika, tumebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba baada ya kumpokea Yesu tunabarikiwa baraka zote za rohoni na za mwilini. Ndivyo anavyonena katika Agano Jipya, baraka zote za rohoni na za mwilini tunabarikiwa. Ndio maana yani ni hivi, mtumishi wa Mungu, shetani atakachopambana sana na wewe ni kuiba moyo wako usitulie kwa Bwana. Wimbo mmoja kwa anasema moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana. Unajua maana yake? Maana yake ni hivi, moyo wangu usipotulia kwa Bwana utatekwa na vitu vya Bwana, na hatimaye vitu vya Bwana haviwezi kupeleka kwa Bwana. Kwa hiyo ukitulia kwa Bwana kama Ibrahim unapata baraka, na hizo baraka unazopata ni za milele. Mtumishi wa Mungu, narudia tena, moyo wako unaotetema tetema, Mungu hawezi kukuamini. Ndio maana Mungu huyu huyu tunayemwabudu, muulize Daudi ilikuwaje? Mungu alianza kumpa Daudi watu. Fikiria sasa, Daudi anaanza kumuuliza Mungu, niupatie mji wote? Anasema yeye upatie. Mji gani? Anasema Hebron. Mji huu. Lakini kumbe ni safari ya kuja kutawala makabila kumi na mangapi? Na mawili. Imarisha moyo wako, uimarishe kesho yako. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa mwisho anasema kwamba basi Ibrahim akawarudia vijana wake, wakaondoka wakaenda zao pamoja mpaka Beersheba. Ibrahim akakaa huko Beersheba. Tulipokuwa tunazungumzia pale mwanzoni, nikasema ya kwamba alipokuwa anaenda kumwabudu Bwana, Ibrahim alisema hivi, nyinyi vijana tumetoka wote nyumbani, sawa, mimi nina uhakika na mimi mwenyewe ndio niliwaambia kwamba tuchukue punda tuondoke, lakini niliwaambia baki hapa, wakabaki ili mimi na Isaka tukamwabudu Bwana. Kwa hiyo sasa Ibrahim alikuwa anaishi na vijana wake na Mungu wake ndani, ila vijana wake huenda walikuwa hawana Mungu wake Ibrahim. Ibrahim alikuwa anaishi akimwamini Mungu, anaishi na wale vijana na wengine na wengine, lakini huenda wale vijana walikuwa hawamjui Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Biblia inatufundisha nini? Watu wa kuambatana nao kwenye maisha. Kuna watu ukiambatana nao kwenye maisha, kitu chako cha ndani kimeishi. Kuna watu ukiambatana nao kwenye maisha, kitu chako cha ndani kinaishi. Ukitaka kujua hilo, nenda kwa wakusanya watu 10, watakwambia hivi, kesho zao zimeibwa kutokana na ambatano moja la watu moja.